Ama mimi nataka wauliza, crime yafanyika Lamu tu?
Hapana.
Mimi nimekuwa meya wa Lamu, mimi nimekuwa meya wa Lamu, nina rekodi, nimesha rekodi zero crime at the end of the year. That's why it's a heritage site. That's why ni heritage city. Mbona haiwezi kuchukuliwa heritage city kapelekwa mahali pengine?
Komesha maonevu, komesha!
Komesha!
Komesha maonevu, komesha!
Komesha! Na kila leo atakaye kusimama kwenye kiwanda cha Arafa, na kila atakaye kuswali baada ya dhuhuri raka mbili, ampelekee Mwenyezi Mungu haya matatizo. Yule ambaye asimama kutudhulumu, Mwenyezi Mungu apambane naye, na sisi pia tuko kupambana naye. Hatutamwachia Mungu peke yake, tunataka blessing na baraka zake. Kwa hivyo mimi namwambia president, mimi niko katika serikali yako na nilikuwa kwenye serikali yako, lakini ikiwa haya ndiyo mambo yatakayo kuendelea, basi mimi faida ya mimi kuwa senator nini na watu hawatembei usiku? Hakuna haja.
Sitasimama,
Maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Wala mumsilale, lale lale, wala mumsilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano.
La la, pambano, mapambano, pambano, mapambano, mapambano.
Ole yo!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa ni watu wenye hekima, tukafuata zile process zinazohitajika kufanywa za kisheria, na Mwenyezi Mungu akatupatia ushindi kutokamana na uhaki wa hili jambo. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba ikiwa serikali yenyewe itakuwa ndiyo kielelezo cha kuvunja katiba, basi tunaelekea mahali pabaya. Ni mahali ambapo sasa mwananchi anaweza kugeuka akili yake wakati wowote na kuweza kutumia sheria mikononi mwake, kwa sababu the source ya haya yatakayotokea, the source ya haya ambayo tuyafikiria sisi kama wananchi ni kama kwamba sasa wewe unayedhulumiwa jitetee kwa namna unavyoweza. Ni kama kwa upande mwingine kwa serikali kusema mnyonge, mimi na kunyonga, we amua vile utajitetea. Sisi kama watu wa Lamu, hili ni jambo la kusikitisha sana na la tusikitisha pia vile vile kwa upande wa viongozi wakilishi ambao wanatuwakilisha sisi kama Lamu County. Tusikae kila saa sisi tunapiga debe la two term wakati watu wamefikishwa katika kilele cha kuangamia.
Kweli kabisa.
Hiyo ni selfishness ambayo iko kwa viongozi wetu. Sioni two term ya Ruto Lamu County. Let us call a spade a spade and not a big spoon.
Yes.
Kwa sababu some individuals, eti watu, baadhi ya watu kadhaa waweze wachukue nafasi ya community mzima ya watu tabaka mbalimbali wanaoishi pale, waweze kudhulumiwa haki zao za kimsingi. Kisha viongozi hawa waje watuambie anayetunyanyasa katika swala hili tumpeni tena majaribio ya wakati wa pili atumalize zaidi. Nikizungumza hivi sizungumzii kwa ubaya ya kwamba kiongozi fulani hatumtaki. Si Ruto peke yake, na yoyote ambaye haweki interest ya wananchi mbele, especially common mwananchi, huyo hafai kabisa, na hafai kuongoza na hafai kushangiliwa.
Kabisa.
Sisi kama jamii ya Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia onyo kubwa sana kushangilia kiongozi ambaye symbolic yake kubwa ni kudhulumu common mwananchi ambaye anasimama asubuhi mpaka jioni kwenye jua kali kwa sababu ya kukupigia kura ili waweze kuwakilisha vizuri.
Allahumma salli wa sallim alayhi
Leo mwananchi ule ule aliyepigwa na jua analia kilio kama hiko, aweze kusaidika. Si kilio cha hisani wala tafadhali, ni haki za kimsingi na ni lazima kifanywe na ni lazima asaidiwe mwananchi kama ule. Kwa hivyo, kwa hayo machache ndugu zangu, ni kwamba sisi tumeghadhibishwa sana na attempt of court kupitia kwa mkono mzima wa serikali kuanzia rais mpaka administration yake yote kwa jumla.
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Leo ni siku tukufu sana kwa Waislamu, ni siku ya Arafa. Arafa haikuanza na Mtume Muhammad, ilianza na Nabii Adam ambao he belongs to Christians and Muslims. Aliambiwa hii ni siku muhimu sana, Kitu chochote ukiomba utapata. Mimi nataka kusema maneno haya, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illallah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Lahul huwa ala kulli shay'in qadir.
Mwenyezi Mungu asema pambana na mambo, lakini pia rudi kwa Kongo. Haya yanayoendelea, sisi tumesoma kama wengine, sisi tuna elimu kama wengine, sisi tuweza kuongoza nchi kama wengine, lakini executive yatuonea. Judiciary imefanya kazi yake, hii si mambo ya parliament. Executive yatuonea from the president to Murkomen na hawa walioko chini. Haiwezekani hospitali akakwambia mimi nangoja instruction. Hakuna mama kungoja instruction. Court order ya mwisho, na tumekwenda tutafanya contempt of court. Mimi nawaambia ndugu zangu, sisi yetu sisi ni non-violence. Non-violence ile ilifanya India ikawa great nation. Hatutakaa, mtakavyo kufanya tutasimama. Napenda mimi pia kushukuru sana hizi civil society zilizokuja kutuamsha, kutuambia this is your right. Najua ni wajibu wenu Hussein Khalid, najua ni Haki Afrika, Vocal, najua ni wajibu wenu, lakini ni kila mtu yuatimiza wajibu wake. Kwani si wajibu wa executive kufanya order ifanye kazi? Si ni wajibu wa executive? Kwa nini hawafanyi hiyo? Ndugu zangu wa Lamu, wale wasema kumekucha. Sasa ilobaki ni kuingia kwenye ground na kuwapigania haki zetu. Sisi tunasema maneno haya, hatufanyi siasa. Nisikizeni vizuri sana. Hii economy twamaliza ulimwengu mzima wa Kenya una 24 hour economy. Ama mimi nataka wauliza, crime yafanyika Lamu tu?
Hapana.
Mimi nimekuwa meya wa Lamu, mimi nimekuwa meya wa Lamu. Nina rekodi, nimesha rekodi zero crime at the end of the year. That's why it's a heritage site. That's why ni heritage city. Mbona haiwezi kutukuliwa heritage city kapelekwa mahali pengine?
Komesha maonevu, komesha!
Komesha!
Komesha maonevu, komesha!
Komesha!
Ndugu zangu, simameni. Na kila leo wataka kusimama kwenye kiwanda cha Arafa, na kila atakaye kuswali baada ya dhuhuri raka mbili ampelekee Mwenyezi Mungu haya matatizo. Yule ambaye asimama kutudhulumu, Mwenyezi Mungu apambane naye, na sisi pia tuko kupambana naye. Hatutamwachia Mungu peke yake. Tunataka blessing na baraka zake. Kwa hivyo mimi namwambia president, mimi niko katika serikali yako na nilikuwa kwenye serikali yako, lakini ikiwa haya ndiyo mambo yatakayo kuendelea, basi mimi faida ya mimi kuwa senator nini na watu hawatembei usiku? Hakuna haja. Afadhali watembee usiku, mimi nisiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaambia watu wa Lamu na serikali, jambo dogo tu ili president waambie tu wafate order ambayo imewekwa. Asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.